Kwanza wanamuona Yazidi ni mlevi, ni kafiri, muuaji, na ndio alomuua Hussein. Huu ni msimamo wa Mashia Marafidha, na wakiamini hivi wao si kitu kikubwa sana, kwa sababu tayari washamkufurisha Abubakar, washamkufurisha Umar, washamkufurisha Uthman. Hata wakimkufurisha Yazidi ambaye ni mtu mdogo sana kwa watu wao si kitu kikubwa. Na huu si msimamo sahihi, huu ni msimamo wa Kishia. Msimamo wa pili kuhusu Yazidi, kuna wanaomuona Yazidi ni sahaba kabisa au zaidi ya maswahaba, wakamweka daraja kubwa kabisa, na huu pia sio msimamo sahihi. Msimamo wa tatu ni kwamba Yazid amezaliwa wakati wa Uthman, katika khilafa ya Uthman, hakuwa sahaba, ni mtoto wa sahaba ambaye ni Muawiya. Na Yazid ana mambo mengi ameyafanya katika umma huu. Aliongoza jeshi la Konstantinia, jeshi ambalo Mtume alilibashiria pepo. Hakuwa sahaba, lakini ni mtu katika watu, ameshika utawala baada ya baba yake, na kama binadamu alivyo, ana mazuri ana mabaya. Kwa hiyo Waislamu haswa Ahlu Sunna kwa Yazidi wanamchukulia ni mtu wa kawaida, ni mtu mzuri, au hasifiwi wala hakashifiwi. Anasifiwa kwa mema yake, na yale aliyokosea wanamuombea dua Mwenyezi Mungu amsamehe kama binadamu. Sasa tukizungumzia masala ya uongozi ni masala marefu sana, lakini sisi kama Waislamu kutokana na masomo tuliosomeshwa na itifaki ya maswahaba kwamba uongozi unakuja kwa njia tatu. Ima uongozi uje kwa shura, watu wakikaa shura wampitishe mtu, au uje kwa nas, mtu atoe nas aseme fulani ni kiongozi, kama alivyosema Abubakar kumwambia Umar, baada yangu mimi awe ni Umar, na watu wakakubali. Au kwa nguvu, yani mtu ashike silaha apambane apate uongozi kwa njia ya silaha. Zote hizi ni aina za uongozi katika Uislamu. Na msimamo wetu sisi kama Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema kutokana na riwaya ambayo imepatikana katika Fathul Bari, Ibn Hajar anasema kuhusu mtu ambaye atachukua uongozi kwa nguvu, tunasemaje na yeye? Asema wakad ajmaa alfuqahau ala wujubi ta'ati as-sultani almutaghallib, yani imepatikana ijma'i ya wanazuoni kwamba yule kiongozi atakayechukua utawala kwa nguvu basi apewe taa, waljihadu ma'ahu, pia muwe pamoja katika kupigania haki, wa anna ta'atahu khairun min alkhuruji alayhi, na kumtii kiongozi huyu ni bora zaidi kuliko kupambana na yeye. Kumtii kiongozi huyu aliyepata uongozi kwa nguvu ni bora kuliko kupambana na yeye, lima fi dhalika min hukni dima, kwa sababu si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya kulinda damu zisije zikamwagika za watu. Damu za Waislamu na za watu na binadamu ni bora kuliko kupambana na kiongozi kama huyu. Wataskini dahma, na pia kupata utulivu wa nchi na amani. Walam yastathnu min dhalika, na wala hawakubagua katika hao viongozi kwamba ni nani na nani. Illa idha waqa'a min as-sultani al-kufru as-sarih, isipokuwa kiongozi atakapoonyesha ukafiri wa wazi, fala tajuzu ta'atuhu fi dhalika, haifai kumtii kiongozi huyo, bal tajibu mukhalafatuhu, atakiwa akhalifiwe, lakini asema liman qadira alaiha, kwa yule atakayeweza. Hapa ndo takiwa tuangalie ndugu zangu Waislamu, kiongozi yoyote, hatuzungumzie hata hao makhalifa, hata hao wetu wa leo, maadamu ameshakuwa kiongozi, sisi tunatakiwa tumtii katika lile ambalo ni la haki. Viongozi wakitiiwa, maslahi ni makubwa zaidi kuliko wakikhalifiwa, kwa sababu maadamu ameishika nchi na anaiendesha kadiri ya uwezo wake na tunaona maslahi yake. Leo sisi tuko hapa msikitini, ndugu zangu, Tuko kwa amani kabisa. Hakuna anayefikiria, labda afikirie kula tu, labda afikirie kwamba nyumbani hakuna chakula, lakini hakuna anayefikiria kutaanguka bomu hapa wala kutapigwa risasi watu. Hakuna anayefikiria hivyo, na tunamuomba Allah azidishe hii amani, tusemeni amin. Wenzetu kama hivi sasa hivi tuko hapa, zinarindimba risasi huko Sudani saizi, Kongo, Burundi, Rwanda, wapi huko Libya, ni risasi tu, watu hata wakati wa kuswali hawana. Na sababu zao ni nini? Ukizichunguza ni kupambana na kiongozi. Libya wamepambana na Gaddafi, wameona wamemuua, kumepoa, hakujapoa mpaka leo. Iraki wamemuua Saddam, wakaona ndo kutapoa, mpaka leo watu wanauana. Wakati Saddam yuko hai alikuwa watu hawauani kama hivi. Wakati Gaddafi yuko hai watu walikuwa hawauani kama hivi. Ndiyo ni dhalimu, ni muovu, awe kafiri, lakini je, amani yetu sisi ni bora zaidi kuliko hata na ukafiri wake? Yeye naendelee na ukafiri wake, lakini sisi tunaswali, watu wanaenda haji, watu wanafanya ibadati, watu wanaenda madaris, wanakaa wanafanya.